Imetakata.
Mutu ya nguvu Koffi.
Wala mtandaoni watu wala Watanzania wana mambo mengi sana.
Wanasema Koffi hajawatendea haki.
Anasema Koffi hajatendea haki, lakini mimi labda nafikiri mimi binafsi, lakini mimi unajua miziki ya Kongo mkazo zinaipenda sana. Na wakati ile performance inaendelea nilikuwa na chat na babangu mkubwa, akaniambia unajua Koffi, nikamwambia mbona Koffi kama haimbi vizuri, akasema hamna. Yaani huyo Koffi wamemwekea hiyo playback. Mkongomani hawezi kuimba vizuri na playback, huyo wangemwekea live band. Yaani wangekuwa watu wanapiga live band, angeimba vizuri. Sasa ile playback kuna muda ni beat ikienda imeenda. Sasa Koffi kwa umri wake energy ile, unajua kukimbia ile uende na beat kwa Koffi ni ngumu. Unajua anaimba kwa kurelax.
Alafu si akiwa na bendi kuna vijana ambao wanamfanyia kazi.
live band ndo Koffi angeweza. Naam.
Yeye anakuja anaingia toka zile nyingi.
Yani yeye vijana wake wanajua, yani live band wanajua kabisa hapa tunafanyaje, tunaimba hivi. Kwa hiyo ile playback imempa wakati mgumu sana Koffi, lakini amejitahidi. Unajua umri wake pia amejitahidi.
Au ilikuwa ni kwa ajili tu ya appearance tu?
No. Yule amekuja kuimba, ile ni kazi yake kwa sababu pale yeye ni biashara yake ile. Kwa nafikiri energy ya Koffi sio ile ya zamani, lakini sauti bado ile ile, na nafikiri Young Africans wangemwekea live band labda kutokana na uwanja ulivyo na nini, lakini wangemwekea live band Yani wangeenda vizuri sana kwa sababu Wakongomani wanapenda sana kuimba live na wamezoea hivyo, sio playbacks.
angeua. Sawa.